علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا مصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, awali ya yote nichukue fursa hii ya kumshukuru yeye Allah jalia ambaye ametuwafikia mpaka sasa la zilna ahyaan, tunapumua bila kupeleka application yoyote ya maombi kwake. Isimpitie hata mmoja wetu akaona ni hila na ujanja wake, ila mpaka sasa tuko hai ni ihsan na mapenzi yake Allah. Tuko mjini, tena mjini kwenyewe jiji la Dar es Salaam. Fil alam, katika ulimwengu Dar es Salaam ziko mbili. Ya kwanza hii ya kwetu, ya pili South Africa, ya tatu peponi Dar es Salaam. Lakini pia sisi tuko mjini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mitume wote hakuna mtume wa village, wote aliwafanya mabon town. Wama min nabiyyin illa min ahli alqura, mitume wote wametokea mjini. Mtume Muhammad kazaliwa Makka, senta ya mji. Nabii Allah Musa, Nabii Allah Isa, Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo kuishi mjini ni neema.
Na mjini kuna mazungumzo yake. Mjini kama mjini kuna mazuri mengi sana. Bilaksi, kama mazuri yake yatakuwa mengi na hata mabaya yake yatakuwa mengi. Kama mtu asipotumia vizuri neema yake ya kuishi mjini, ataharibikiwa maisha ya dunia na akhera kwa sababu tu ya kuishi mjini. So mjini kuna watu wa aina nne: alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Mjini atakuwepo mwana wa chuoni au sheikh, na akiwepo mwana wa chuoni na mjinga pia atakuwepo. Na mjinga si tusi, ni mtu ambaye hajui jambo, hakusoma. Akishasoma ule ujinga unaondoka. Jahilun, jahulun, wa mijhalun wa jahil, mwenye ala za jihala. Lakini pia atakuwepo tajiri, na akiwepo tajiri na maskini. Abdallah bin Umar zamani aliwaona hawa, akasema qiwamul hayati bi arba'in, maisha yanasimamia miguu minne. Alimun amilun biilmihi, lazima mjini apatikane mwana wa chuoni mwenye kuifanyia kazi elimu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, lakini pia apatikane mjinga ambaye hana kiburi cha kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, pia tajiri asokuwa mkono mfupi, asokuwa bakhili wa mali zake. Hapa alihamasishwa mwenye nacho, itakiwa atoe ili mambo yaende. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyahu, lakini pia patikane fakiri ambaye haiuzi akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Fa idha lam ya'mal alalimu biilmihi, mambo yanaanzia kuharibika ngazi za juu, mambo yanaanzia juu. Ya an-nisa an-nabi, ya nisa an-nabi, enyi wakeze Mtume Muhammad, lastunna, nyinyi si kama wanawake wengine kabisa. Ikiwa nyinyi si katika wanawake wengine, hijabu zenu zitakuwa tofauti na wanawake wa masahaba. Hata kuongea kwenu, wala takhdha'na bilqawl, msivunjevunje mkiongea sauti zenu. Hijabu almara, hijabu ya mwanamke kwa mkewe Mtume ilikuwa kali kuliko wake zetu. So wakeze wakiongea hawatakiwi kuzivunjavunja sauti. Fayathmaa alladhi fi qalbihi marad, wagonjwa watakufa, watazirai. Mpaka wanachuoni wanasema mwanamke akiongea, moja ya kidole chake cha sababa aingize mdomoni katika shavu lake, katika khatu, akisalimia salamu alaikum, yeye asijibu wa alaikum salam, ajibu wa alaikum salam, sauti inakuwa inataghayyar. Sasa walionyoa wake zake Mtume kwamba nyinyi msijikompee na wanawake wa masahaba, ikiwa mtamcha Allah basi amri zenu kadha kadha, kwa sababu watu huteka advantage kupitia wakubwa. Waona nikataza nifanye hivi, mbona imamu kafanya, mbona amiri pale kafanya. Sasa kuonya Kutengeza maadili, Mwenyezi Mungu alianza kudili na wake wa mtume, wajijue wao ni wake wa mtu mkubwa, wajiweke position yao, kwa sababu wakubwa wakiharibika wadogo wanaharibika. Ukiona baba na mama anapiga ngoma, wala usiwalaumu watoto kucheza, na mara nyingi maji yanafuata mkondo. Hata katika kizazi, takhayaru linutaifakum inna irqa dassas. Hata ukitaka kuoa, angalia pa kuweka mbegu. Kama koo hii ilianzia tokea huko juu, mambo ya kishenzi shenzi, na huku kutaendelea. Hakika asili haipotei. Ya Maryamu ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya laqad jiti shay'an fariya. Ya ukhta Harun, wewe una mimba, mbona mageni? Hatujai kumwona babako ni mtu muovu wala mamako si muashirati. Maryam, haya umeyatoa wapi? Min aina laki hadha, umepata wapi hizi habari? Wanaangalia asli. Kwa hiyo faidha lam ya'mal alalim biilmihi, ikiwa mwanachuoni ataacha kufanyia kazi elimu yake aliopewa, akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe, au asiitumie, asisomeshe madarasa, yastakbiru aljahilu an yataallama, hapo mjinga naye anapata kiburi cha kusoma. Kungekuwa kusoma kuna umuhimu, singeona darasa msikitini, acha niendelee na 50 zangu. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimalihi, na tajiri naye akiwa na ubakhili na mali zake hatoi. Baa faqiru akhiratahu biduniyahu, basi na mtu fakiri huiuza akhira yake hivi hivi kutafuta dunia yake, akisema na mimi ni lazima ni make it a lot of money, ayo ya akhira takuja kujua mbele kwa mbele. Nani kaenda kisha akarudi? Hakuna, hakuna. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Haya, kimbilieni katika maghfira yatokamanao na Mola wenu, mpate pepo mtu mmoja upana wake mbingu na ardhi. Fakaifa tuluha, urefu sijui utakuwaje, lakini spesheli kwa ajili ya muttaqun. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anasema watu watano ndo wacha Mungu. Wa mwanzo, alladhina yunfiquna fi sarrai wa fi dharra. Tajiri katajwa, wale wanaotoa mambo mazuri, mpango umeenda vizuri, kazi zinatoka. Mahala shahidi wa fi dharra, hata kama mambo ni magumu, mcha Mungu hatoi kwa mudi zake. Leo ukimfuata mtu kumwomba pesa, kama hayupo katika mudi, atakutukana sana wewe, atakukunjia uso. Lakini muttaqun anaangalia umuhimu wa jambo. Kwa hiyo mafukara wengi, milango ya zaka imekufa, ndio maana wameacha dini. Atanzamini nani? Uone Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu watatu Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo kuwatia motoni kabla watu wengine, ni watu watatu. Malikun kadhab, wa mwanzo kiongozi, lakini kiongozi muongo. Kiongozi hafai kudanganya watu wake, kishawamiliki. Alisema hapa nitatengeneza barabara, basi atengeneze, haina haja ya maneno mengi. Kwa nini anadanganya kiongozi? Sasa sisi tunamtegemea yeye, akitupa hope, akitupa amal, tunapata tamaa. Nitakusaidieni, nitakufanyieni kadha. Malikun kadhab, kiongozi muongo.
Lakini wa pili maskini jeuri. Unaona sasa, maskini jeuri. Kwa nini maskini? Na mara nyingine watu huona kama hii sifa, mimi maskini, lakini mimi maskini jeuri kweli kweli. Sorry, wa kwanza malikun kadhab, wa pili mzee mzinifu, sheikhun, mzee mzinifu. Yani we mzee, zinaa kwako ni haramu mara nyingi zaidi kuliko ulivyokuwa kijana. Haina haja mambo mengine sasa. Lakini kuna wazee wasema roho haikongi. Akata kama maskani pale sema napiga roho, nafsi zetu mutu laini, ile vitu vinapita, mabinti yao. Mzee mzinifu ana kesi kubwa. Mwenyezi Mungu anawaonea haya wazee, anawastahi wazee, basi nawe kuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee miaka 70 utafuta nguvu za kiume, dawa za nguvu za kiume, ufanye nini sasa? Watatu, maskini jeuri. Kwa sababu ukiwa maskini jeuri utashindwa kufikirika. Hata ikiingia Ramadhani, wale matajiri wasiokuwa mabakhili na mali zao, hata wakitasaddaka Ramadhani, imamu mpe huyu zakatul fitri huyu, lakini huyu usimpe mjeuri. Hata zile riziki zako unajikuta unazikata. Ndio maana Mtume asema utakwenda motoni. Hufai kuwa na jeuri. Mwenye pesa anaweza kuwa na jeuri japokuwa sio wasia kwa sababu ya pesa zake, lakini wewe huna kitu baba, jeuri ya nini? Tajiri akiwa mrehemevu, maskini anajaa msikitini, anafanya khidma, kuonesha kila mmoja ana responsibility yake katika bega lake, kila mmoja ana jukumu kuupeleka Uislamu mbele. Mwanachuoni ana jukumu asomeshe. Akianza tu kufungua mlango wa kusomesha, kwa sababu ni mtu mkubwa, yatakuja matunda kusoma. Lakini tajiri naye atoe. Akitoa hakuna tabu msikitini. Mwenye presha atakuja kuswali kwa sababu kuna mafeni, kuna stima, umeme umewekwa, hakuna wasiwasi wowote. Kwa hiyo mambo yataenda sehemu yake. Kwa hiyo kila mmoja aangalie responsibility, we position yako ni wapi. Na wallahi kama wewe si tajiri utakuwa maskini, kama wewe si mwanachuoni utakuwa ni mjinga. Kwa hiyo position yako, na utakuwa masuuli kwa position yako siku ya Kiyama. Hawa watu wanne hapa Dar es Salaam wapo au hawapo? Sasa wewe usiosoma leo utasema nini? Karibia kila msikiti una darsa Dar es Salaam hapa, kila msikiti, hata leo pia darsa hili. Sasa hujui chochote, kwa nini usikae ukasikiliza muhadhara ukaokota mawili matatu? Kusoma kuna njia nyingi, miongoni mwao istimaa. Tena anayesoma kwa kusikiliza mara nyingi anajua mambo makubwa kuliko yule anayesoma kwa kufungua. Sasa anayesikiliza anasikiliza wengi, kamsikiliza shekhe, kamsikiliza shekhe, kamsikiliza mwalimu, tamam. Atamsikiliza shekhe mkubwa mkubwa, atamsikiliza na shekhe mdogo mdogo. Mara nyingine akamrekebisha shekhe mdogo, mbe nilimwona yule mwanachuoni kutoka Masri hakusema kama wewe. Hiyo ndio dini ipo. Ama leo Waislamu, nataka tuizungumzie aya ambayo ipo katika Suratul Rum. Tutazungumza aya mbili, hiyo wa min ayatihi, na aya ya pili tutakaizungumzia inasema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Hii aya kubwa Waislamu, hii itatutengenezea barabara ya kwenda na hii itaturudisha. Wa min ayatihi, wa min ayatihi, na miongoni mwa shahidi za Allah, miongoni mwa alama za Allah, miongoni mwa aya zake. Ukisikia aya yanqasimu ila qismain, aya zina makundi mawili. Kuna ayatu maqrua na kuna ayatu mar'iya. Kuna aya za kusomwa na kuna aya za kuona. Aya za kusoma ndo Al-Qur'ani Al-Karim. Kifungua unapata aya 6660, unamwagika huko. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hizo ndo ayatun maqru'at. Lakini ayatun mar'iyatun, aya za kuona mbingu, ardhi, majabali, hizi ni aya, na zote hizi ni alama za kuwepo Allah ili tupate kumjua. Na hizi itakiwa uzione kwa fikra. Mmoja mwenye hekima asema, idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akitizama kitu kwa mazingatio anapata fikra. Ukitizama tu hii ardhi ya bombom bila ya fikra, unaona hapa ndio itakiwa itandikwe na lami itengenezwe pale. Lakini ukitizama kwa mtizamo wa fikra ukauliza, man rafa hadha samaa bighairi amadin tarawnaha, alonyanyua mbingu pasi na nguzo ni nani? Hapo unaitwa una akili. Saufa yunadi munadi, muda mchache atatangaza mtangazaji uko peponi, aina ulil albab, aina ulil albab, wenye akili wako wapi? Asema man hum ulul albab, wakina nani? Asema alladhina kanu yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, ni wale walikuwa wakifikiria ukumbwa mbingu na ardhi na tofauti. Kisha sema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Au ndo wenye akili zao hao. Katika ayatum mar'iyatun, katika aya za kuona, Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyinyi kuumbiwa azwajan. Tena mimi sisemi wake zenu, wenza wenu. Kuna farq mwanamke kuitwa imra na kuitwa zauja. Imra wa zauja. Kila mwanamke alomfaa mume wake na kila mwanamke aloleta lengo la ndoa na ndoa ikakaa katika mustawa mzuri na lengo likapatikana, huyu haitwi imraa. Na mifano hii imekuja ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Wa khalaqa minha zawjaha. Sayyida Hawa aliitwa zauja. Hata mzee Adam alivyokuwa mutawahishan peponi peke yake, alivyoamka usingizi mchache akamwona imra, akamwona zaujatun mar'iyya, mwanamke mweupe mzuri, tena mzuri kuliko watu wote dunia nzima. Yani bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql. Mwanamke ana viungo 99. Mwanaume ameumbiwa basar, mwanamke ameumbiwa istimaa. Mwanaume ameumbiwa kutizama. Zujina linnasi hubbu shahwati minan nisai wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Hivyo mwanaume ana ni shahwaniyin, ala yake ya kumwelewa binadamu mwenzie tofauti yake ni kutizama. Na vya kutizama kwa mwanamke Mwenyezi Mungu kamwekea viungo 99. Hizi ni test. Lakini mwanamke yeye hakuumbiwa kutizama. Mwanamke ameumbiwa istimaan. Ndio ile waqulu qawlan karima, qawlan ma'rufa wa'ashiruhunna bil ma'rufi. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kisha asema Walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum. Kisha akasema wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, wao wanasema maneno munkar, mabaya ya kuvunja na kujeruhi nyoyo. So mwanamke hatakiwi kupewa maneno munkaran, kwa sababu yeye maisha yake ni kusikia tu maneno yatakayoingia yakauathiri moyo wake. Nikwambieni Waislamu, katika mwili wa mwanadamu una viungo vikubwa, una viungo vingi 360. Kiungo kimoja ndo kinatengeneza na kubomoa. Kiungo chenyewe lisanun, ulimi mnavyouona ni kinyama kidogo laini, lakini kinaweza kikavunja moyo. Ulimi hauna mfupa, mafishi adhmun, lakini unaweza ukavunja ndoa iliyokuwa imara kabisa, ulimi. Na ukijua kusikiliza kuna faida kubwa. Mwenyezi Mungu akatupa mdomo mmoja, lakini akatupa masikio mawili, kwamba tusikilize sana kuliko hata kusema. Na ulimi kwa sababu hautakiwi kuvurumisha tu, kusema tu. Mwenyezi Mungu akauelekea mageti mawili, geti la meno na lips. Lakini shari ya ulimi unavuka mageti yote, japo ni geti kali, unatoka unaenda hata kusema mabaya. Ulimi unajenga, ulimi unabomoa, ulimi unahuisha na ulimi unafisha, ulimi unaunganisha na unafarikisha. Lakini ulimi unaweza kumhuzunisha mke huzuni kubwa. Lakini pia ulimi unaweza ukamrufaisha mwanamke kimaanawia. Unajua mwanamke maneno matamu, maneno asal kwake yana thamani kuliko mlima wa dhahabu, kuliko mlima wa pesa. Mwanamke kutoka kwao alifuata ulimi. Wallahi ulimi tu, ulimi jambo kubwa. Angalia mmoja wetu kasemwa ndani ya Qur'an, na huyu ni sahaba wa Mtume, baada ya kuutumia ulimi vibaya katika ndoa yake, alimwambia mke wake, anti alayya ka dhahari ummi. Alimvunja, akamfananiza na mamake, akamtoa thamani kwamba wewe mwenyewe nakuona hujulikani mbele wapi nyuma wapi. Kazungumza maneno mabaya tu. Kwa hiyo mwanamke akifiti kwa mume, wanasema anfiq tu'ta, toa upate. Yani mwanaume ili apate mwanamke safi lazima yeye mwenyewe autafute usafi. Yani mwanaume akiamua kumtaka mwanamke awe safi atakuwa safi, na akitaka kuwa mbaya hawezi kufikia daraja ya zauja. Mzee Adamu anamuona mkewe kwa uzuri. Tumesema mwanamke ana viungo vingi vizuri 99. Miongoni mwa viungo vyake vizuri hata ule mwendo wake. Fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya. Mwanamke kuna mwendo anaruhusiwa kwenda kwa mume wake na kuna mwendo hafai kwenda kwa soko mume wake. So sisi tunaathirika kuona tu ule utembeaji. Miongoni mwa viungo vyake kikubwa kuliko vyote, thadiyaiha, kifua chake. Na mwanaume akipata bahati ya kutizama thadiyun, kifua cha mkewe, yatihi vitaminat, kuna vitamins ananyonya. Na akisogea wanasema deal with her apparently, asema yazidu aqluhu, kuna akili anaipata. Usione kwamba kifua hakina maana. Wanawake wa Kiarabu zamani ilikuwa wanamkodi mtu kwa ajili ya kunyonyesha ili watoto wasilale machuchu. Angalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kaenda kusoma kwa kunyonya kwa Thuwaibatul Aslamia, kwa Ummu Halima Saadia? Mama yake hakuwepo, Saida Amina hakuwepo, alikuwepo. Watu walikuwa wakilinda vifua kwa sababu hili ni jambo kubwa. Kifua kinaongeza akili, tamam. Kiungo cha pili uso, na kiungo cha tatu ni kiuno chake kwenda chini. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu, hawezekani mwanamke hivi vyote vitatu kama viongozi wa viungo akakosa. Atakosa kifua, lakini sura yake mashallah. Atakosa sura, lakini umbile lake unapata utatanishi, na wewe unasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Na kila mmoja wetu anajua mke wangu bwana kakosa sura, lakini japo mtu mzima halali kifua mashallah, kabila yake nzuri, Mungu anampa, hawezi kumnyima. So hayo ndio tunayohitaji sisi. Na hata ukienda kumwoa mwanamke, mwanaume hatizami kigezo kimoja kwa mwanamke. Wako baadhi ya khutaba atakuhusia wewe usiangalie sura, usiangalie sijui nini shepu, wewe angalia dini. Huyu kakupoteza tena kakutoa kwenye channel kabisa. Allah mwenyewe anasema fankihu ma taba lakum minan nisa. Nini? Fankihu ma taba, wewe ni wale ambao mnawapenda na kuibia siri. Yani wewe hivi sasa tizama choice yako, unapenda nini kwa mwanamke? Maana mwanamke ni kioo chako cha kila saa cha kutizama. Ukiingia sebleni unamkuta kakaa. Sasa vile alivyokaa kuna kitu wewe unapenda kuangalia, ukione. Ukiingia chumbani unakutana naye, mara nyingine bafuni unakutana naye, jikoni unakutana naye. La haula wala quwata. Sasa akiwa huyu mwanamke ndo vile unavyotaka, lile lengo la Mtume, lengo la kuwa lilghadh albasar, utahifadhi macho. Lakini unajua kwa nini hatuhifadhi macho? Sasa ukitoka barabarani, wewe choice yako ulikuwa unataka mwanamke mweupe kama Mwarabu, ndo umemua mweusi kama mkaa. Umeona matatizo haya. Sasa ukitoka mtaani ukimwona mweupe, shingo itageuka kama feni, haitogeuka. Semeni kweli, Mungu anakusikieni. Utaona hivi, hapa ndo roho inatua hapa. Ulilazimishwa, weupe waliisha. Lakini wallahi kama umepointi kile unachokitaka, basi wanawake wengine unadharau. Mimi simtaki huyu, namtaka mke wangu. Hii ni sekta muhimu sana hii. Mwanamke hata ukimuoa ni mcha Mungu, anasimama qiyamu leili, anarukua, anasujudu, unamtizama anavyoswali, wewe unapata nini? Na kama hujampenda hutompa haki zake. Kwa hiyo Sayyida Hawa Umm al-Bashar alikuwa kwanza na sifa ya uzuri, na aliulizwa walima khulikti, kwa nini umeumbwa? Asema litaskunu ilayya, upate utulivu na mimi. Na alimpa mumewe utulivu mkubwa, ndio maana akasema wa khalaqa minha zawjaha. Na hapa Allah asema wa min ayatihi, katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, nyinyi ni kukumbieni azwajan, yani zauja. Hata wakeze Mtume alikuwa wa azwaju nabii, hata wakeze walikuwa akipewa kilma, hasa Sayyida Khadija alikuwa akiitwa zaujatan nabii sallallahu alaihi wasallam, yani zauja. Na mwanamke ili aitwe zauja mpaka afikie daraja ya tano katika mapenzi. Haya mapenzi yana daraja, eh? Daraja ya mwanzo inaitwa taalluq. Taalluq ni pale ukipenda kitu kama TV ndo umeganda, sio unatizama mpira umetaalak, umeganda pale. Hii ni daraja ndogo hii. Mke wako unaweza ukampenda kila saa utakaomwangalie tu, mpigie basi video call, mnaona mmefika mbali. Hii daraja ndogo, taalluq. Ikiongezeka kidogo inaitwa sababa, kama inyanzil min qimamil jabal. Sababa ina nguvu kama maji ya mafuriko, maji yakitoka milimani yanavunja mpaka ukuta. Na mwanamke akiwa na mapenzi ya sababa, hata awe geti kali, anatoka anaenda kwa mshefa wake sababa. Mke wako akikupenda sababa, bado hujafikia daraja. Haya mapenzi madogo.
Lakini ikizidi daraja inakuja gharam. Allahumma sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Daraja ya tatu inaitwa gharam, ni kumganda mtu. Mwenyezi Mungu tuepushe na adhabu ya moto wa Jahannam. Adhabu yake ni gharam, kwamba ikimshika mtu haimbanduki. Kwa hiyo mkeo akiwa na daraja ya tatu ya mapenzi ya gharam, hakubanduki. Kila pahala, bwana, kuna msiba, nichukue na mie mme wangu twende pamoja. Wewe msibani? Kwani kuna neno gani mimi si mkeo? Anasumbua huyu. Ukija darasa kama hivi, ba fulani usiniache. Mimi nenda kuongea na wanaume, sipo sehemu ya wanawake nitakaa. Msikiti wenyewe hauna sehemu ya wanawake, wanaume tu, basi nitakaa kwenye gari. Hii inaitwa gharamu. Amekushika, na itakiwa mkeo umpampu afike daraja hizi. Daraja ya nne ya mapenzi inaitwa shaghaf. Hii inaitwa hubbul qatil, mafuriko ya mapenzi. Mapenzi, kuna mapenzi ya mvua, yani mara nyingine mapenzi yanakutwa na mvua yakahitaji mwamvuli, lakini pia kuna mapenzi ya upepo. Upepo ukaja mkali ukapeperusha mapenzi, na hizi zitakuja kuzichambua. Lakini kuna mapenzi ya mafuriko, shaghaf. Na daraja hii ya shaghaf, mapenzi ya kuua kabisa, yalizungumzwa katika suratu Yusuf. Mratul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf ni mapenzi aliyokuwa nayo Sayyida Zulaikha. Sayyida Zulaikha alimpenda Sayyidina Yusuf mapenzi makubwa. Hata Sayyidina Yusuf alikwenda jela, alivyorudi aliutafuta ule moyo wa Sayyida Zulaikha, akamwambia Zulaikha, hapo kishafiwa na mume, kisha kuwa mpofu, kisha chakaa, hakuwa tena Mratul Aziz. Alimuuliza, hasa we mama, kwa nini siku ile ulinikamata ndani kwako? Waghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kwa nini ulinivuta ukanichania kanzu? Lakini kwa nini ulinizushia maneno? Ma jazau liman arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Kwa nini ulimwambia mumeo akanifunga anitese? Na kwa nini ulinipeleka jela? Falabitha fi sijni bidha sinin, akakaa siku nyingi jela. Hivi kwa nini ulinifunga mama? Nilikukosea nini? Hata mume wako ulishindwa kumheshimu, alikuambia akrimi mathwahu asa an yanfana. Si alikuambia uniheshimu unikirimu? Kwa nini ulinitesa? Sayyida Zulaikha akasema, Yusuf, yote yale ilikuwa ni mapenzi ya hubbul qatil. Nilikupenda, sijawahi kupenda mtu. Nilikutamani hisia, lakini pia moyo wangu ulikupenda, na Mwenyezi Mungu ndo anayekusanya mapenzi. Alinipa hayo maradhi nikakupenda, ndo ile nikinywa maji na kuona, nikilala na kuota, sipumui, sina hali, sina mali. Dhikri yangu Yusuf, nimeomba dua, nimeomba kila kitu, lakini nilikuwa na mume wangu, lakini sasa nitafanyaje Yusuf? Nikaona wewe ukikaa ndani ya nyumba yangu unanitesa. Kwa nini nateseka? Mali tunazo. Nikaona kama sijakupata afadhali ufe, afadhali uumie, lakini nilikutesa huku naumia. Na mapenzi ya wapendanayo visasi vyao ni vikubwa. Siku hizo wanawake wananitukana Yusuf, Mratul azizi turawidu fataha, mwanamke mzima mwenye mali zake anamtaka mfanya kazi, anamtaka house boy. Falamma sami'at bimakrihin, aliposikia vijembe vyao akaandaa sherehe, akawapa mutaka matakia watu wakae, kisha sema Yusuf ukhruj alaihin. Oye Yusuf, mnasema mnamjua au mnasema tu?
Hemtoka watu wakuone. Falamma raainahu, walivyomuona wakamwelekea, waqatta'ana, sio waqata'a, waqatta'ana, wakakata mara nyingi mikono na miguu. Yeye akasimama khatibatan ala qaumi, akatoa khutba fupi, asema lihadha lumtunani fihi. Na haya maneno yalikuwa ya mapenzi makubwa. Angalia maneno haya, lihadha lumtunani fihi. Haya, kwa mambo haya ya kujikata mikono ndo mlikuwa mkilaumu mimi, mlikuwa ndo mnanisemea kwa maneno haya, mlikuwa ni rahisi hichi kifaa kilichokuwemo humu ndani. Yeye nyie mmemuona mara moja tumshaanza kukata mikono yenu, kila mmoja damu. Sasa mimi ufikiri namuona mara ngapi? Akiwa siku ameamka amenuna, naona ile face yake kanunaje. Siku ameamka anacheka, namuona. Siku amevaa pensi, namuona. Afikiri nilikuwa narushwa roho kiasi. Wote wakasema wallahi una lawama. Asema walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam, nilimtaka kweli mpaka kumbaka, lakini akajizuilia. Na nikasema yasipoisha namfunga jela, nampenda. Sasa Sayyidina Yusuf anarudi gerezani, ambia kwa nini uliyafanya yote yale Sayyida Zulaikha? Asema hakuna sababu, mapenzi. Lakini pia sikutumiwa muda mrefu, pia nina haja ya mume. Akaambia sasa hivi sasa vipi? Ambia nishakoma na hedhi, wala hayo mambo sitaki, na nishatubia kwa Mwenyezi Mungu nilokufanyia, na hata sikujua kama bado uko hai Yusuf. Lakini nakuambia Yusuf, pamoja na yote matamanio sina, ila roho yangu mbichi na kupenda kwako nimekufa nimeoza. Mwanamke akipenda, nitakupeni mfano mmoja, tamam. Upendo wa mwanamke hauji kirahisi na hauji kwa mufaja. Na siku zote mwanamke na mwanaume wakianzana, upendo wa mwanaume ndio unakuwa 100%, upendo wa mwanamke unakuwa 0%. Ila kila wakiishi, upendo wa mwanaume unashuka, upendo wa mwanamke. Na upendo wa mwanamke una nguvu kama geti la chuma au banduki. Mwanamke akikupenda ukimuumiza anaumia kweli kweli, waweza ukaua. Huyu ni mzee sema Yusuf, nakupenda sana, ila matamanio sina. Mwanamke akikoma hedhi spidi inashuka, lakini roho yangu roho haikongi, nakupenda. Yale matamanio sina, lakini roho yangu inakupenda. Sasa nikwambieni, ukipata wa bahati ya kupendwa usipoteze. Hata mitume walikuwa hawapotezi. Basi Sayyidina Yusuf akamwambiaje? Naam, midamu una shaghaf, daraja ya 4 hiyo katika daraja ya 15. Ukiwa una shaghaf, unanipenda, basi kuanzia sasa na mimi leo nathamini kunipenda kwako, na mimi nakupenda na nitakuoa Zulaikha. Ambia subhanallah, kipindi na uzuri, sasa hivi mmekongoroka, maskini, hata macho sina, ndio utanipenda hivi? Unajua Sayyidina Yusuf alitafuta nini? Ile roho ya yule mama yule. Utamwomba Mungu atakupa macho, utakuwa mzuri na utakuwa na mimi mume wako Yusuf. Basi kila nikisoma kisa hichi kuna sehemu najiambia mimi hapa kama Othman Michael niko tayari kuishi na mwanamke mzee kama ananipenda, lakini siko tayari kuishi na mwanamke kama Hurul Ain lakini nalazimisha mapenzi. No, haiwezekani. True love is not work. Work is to get who loves you. Kupenda si kazi, kazi kumpata anayekupenda, na ukimpata anayekupenda itunze hiyo heshima hii. Wallahi itunze hii heshima. Kupendwa raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja sahaba ambia, ya Rasulullah, man ahabba an-nasu ilaik, Valentine wako ni nani? Wewe unampenda nani? Ambia mimi nampenda mke wangu Aisha. He, makubwa haya. Katika sisi masahaba Mtume unawaza mapenzi tu ya wanawake. Ambia basi abuha, mkwe wangu babake. Hata Mtume alivyougua, wakeze wote 9 walinongonezana. Huyu bwana anafanya zamu, lakini hali yake mbaya, ila moyo wake anampenda Aisha. Uadilifu anafanya sawa, Na Mungu ndo anayekusanya mapenzi. Sasa huyu tumpeleke akauguziwe kwa Aisha, na alienda kwa Saida Aisha mpaka akafa pale. Angalia thamani ya mapenzi Waislamu. Kwa hiyo mwanamke haitwi tu zauja mpaka hizo daraja. Daraja ya tano inaitwa ishq. Hii ishq mambo yake makubwa haya. Ikiwa Sayyida Zulaikha na daraja ya nne ya shaghaf, na kafanya kitendo dunia nzima leo inamtaja kwa kutaka kubaka. Hawa wake zetu wakifikia zaidi ya hapo si balaa hili. Mimi nitakwambia wasifike hata shaghaf, basi angalau wafike gharam. Lakini mwanamke akiwa si mzuri, si mwema, hana mapenzi hayo, huyu haitwi zauja, anaitwa imraa. Nasema tena, mkeo kama ana kerakera haitwi zauja, anaitwa imraa. Na wewe ukiwa mume sawa unaitwa zaujun, lakini ukiwa unakera unaitwa rajulu. Angalia, daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa waumini, sehemu nyingine akapiga mfano kwa makafiri, kisha akasema mraata Nuhin wa mraata Lut. Hakusema zaujata Nuhin wa zaujata Lut, kwa sababu imraa Nuhu, imraa Lut walikuwa na matatizo, walikuwa wapenzi wapinzani wakubwa wa dini za waume zao, walikosa kilma cha nini cha zauja, waliitwa imraa. Kisha Mwenyezi Mungu akapiga mfano tena kwa Saida Asia, mratu Firaun. Bibi Asia naye hakuitwa zauja, aliitwa imraa. So kati ya yeye na Firauni hakukuwa na masikilizano kabisa, kulikuwa kuna upinzani mkubwa, na ni imani aliyokuwa nayo Sayyida. Hapa mbaya alikuwa mume Firauni. Qurratu ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Waqalat imra'atu Firaun, Firauni asema mtoto gani? Asema ghulam, asema iftah isbahuhu bisura, mchinje. Mke wake anatia hoja, qurratu ainin li walak, mme wangu huyu mtoto mimi nampenda, kitulizo changu. Akaambia hapana, basi huyu ndio mwenyewe. Ambia la, njoo kidogo tuongee, mimi mkeo, mbona unisikilizi? Wakabishana, mwisho asema ma laki fana li fala, husikii wewe, hata nikiamua mbele za watu unanipinga tu. Aisha, aya, chukua huyu mtoto huyo, lea wewe mwenyewe. Unaona huu upinzani wa ndoa. Hakuitwa zauja. Aitwe zauja kwa sababu gani? Hawezi kumridhisha adui wa Allah. Si unaona hata maisha yao waliishia kuuana. Siku ya akamwambia wallahi Asia, leo nakuua. Na akamkamata Saida Asia, naye asema rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu nijengee nyumba huko peponi. Mwenyezi Mungu akampa mji, lakini nikinge na Firauni na ushetani. Alivyokuja kutaka kupigwa ile dharba wahida, pigo moja, Mwenyezi Mungu akaichomoa roho ya Saida Asia vyu. Kwa hiyo alitesa mwili huyu, hakusikia chochote. Hii ni dalili maiti ukimpiga mara nyingine hasikii, ndio roho ishatoka tena. Unaona nguo hii ya Sheikh Othman akivua inakuwa pale kanzu yake Sheikh Othman Michael. Sasa yeye mwenyewe kaenda wapi? Sasa ile kanzu ukiipiga akiwa ameivua haisikii chochote, lakini akivaa ukimpiga basi na mwili ile roho ikiondoka, ikishatoka basi inabakia mwili tu. Aliuawa na mumewe. Kaifa yakunu li ghulam wa imraati aqira, Zakaria alayhi salam. Mwenyezi Mungu, mtoto nampataje? Nioneshe alama. Wa imraati aqira, hakusema zaujati aqira, na mke wangu mimi, hakusema na mwenza wangu. Tamam. Kwa nini na nyumba ya Sayyidina Zakaria nayo ikakosa kilma cha zauja? Wanasema lile tatizo la ugumba alokuwa nalo mama silinanyima raha familia limesababisha, lakini wengine wanasema la, hata huyu mama yetu alikuwa na maneno makali kwa Sayyidina Zakaria, japo ni mkewe. Tamam.
Maumbile yake ana maneno makali, akakosa kilma cha zauja. Kwa hiyo Allah anasema wa min ayatihi, katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, amekuumbieni wenza wenu zauja. Na ili upatikane utulivu, amewaumba kutokamana na sisi. Wasingetokamana na sisi wanawake, hakungekuwa na utulivu. Wangekuwa matirio yao ni mamba au ni simba au mashetani au ni ng'ombe. Ni mke kweli umeoa, lakini ng'ombe. Sasa ndo unaenda naye bombomu huku kununua nguo, la haula wala quwa. Angalia ule mdomo ataka kukukisi ng'ombe yule. Wewe mwenyewe please wait mama, mbona una haraka? Ha, ng'ombe ungelala naye ingekuwa kila siku wewe ndo wa mwanzo kuamka, asije akakukanyaga. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa mjuzi, wametokamana na sisi. Lakini wallahi pamoja wametokamana na sisi, hawafanani na sisi, ili tupate utulivu sakana. Wangefanana na sisi, namkuta mke lakini ana ndevu tena nyingi kuliko zako, ana kifua cha kunyanyua viji, ana mashoda haya makubwa, ana vigimbi miguuni, ana jahur, sauti kubwa kuliko yako. Wewe unamuita kidogo mke wangu Rebeka, unasemaje? Onge raha ingekuwepo. Sasa wao tofauti yao, wakapewa ulaini wa maumbile na wakapewa viungo 99 vya kutuvutia sisi. Kuna taaluma sasa, pamoja wanatuvutia sisi, ila pia wana staili 110. Wanawake wana staili 110 kwa ajili ya waume zao, na ni muhimu kila mwanamke azitambue hizi. Haya, mke wako hatambui hata tano, huyu ataweza akawa zauja? Huyu hatambui kabisa. Lazima mwanamke akiolewa na mwanamume, kwanza kabisa lazima atambue huyu mwenzie yukoje. Tunatofautiana sisi sana maumbile. Mfano maumbile yetu, aya inatusaidia, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu. Hii aya hii imefungamana na saikolojia na biolojia ya mwanaume. Mwanaume alivyoumbwa kwa siku, anawaza kufanya tendo la jimai, anawaza kufanya tendo la ndoa kwa siku 7 marat, mara 7 mpaka mara 5. Hii fikra inamjia kama mzima, lakini kama sio irbatun min arrijal, ni mzima si tohashi, basi kwa siku hii fikra, niambieni wenyewe, tokea asubuhi mpaka sasa hivi hii fikra haijakujia Muislamu? Lazima tena haitizami position. Mara nyingine unazika mko msibani, unawaza vitu vikali vikali. Mara nyingine uko ndani ya sala, Allahu akbar, oh, sasa mtihani huu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lazima hii fikra ije mara 5 mpaka mara 7. Angalia tofauti ya mwanamke yeye. Mwanamke anawaza fikra hii mara 5 mpaka mara 3 kwa mwezi, lakini mimi na wewe kila siku, hasa ukila umeshiba. Ndio pale Mtume asema yule ambaye hajaoa fa alaihi bisiyam, afunge, itakuwa wijaa kwake kinga, kwa sababu kuna kitu kinaitwa testosterone fiber, kitu ambacho kinazalisha, yani gharizatun, kinaamsha hisia kwa mwanaume. Hii testosterone mwanaume anayo mara 20 zaidi ya mwanamke. Kwa hiyo mwanaume akishaona testosterone inaanza kufanya kazi, ikishaanza kufanya kazi temperature inaanza kusoma mpaka inafikia red high. Sasa temperature ikishakuwa juu, mwanaume hapo sperm wamefunguka tayari, anahitaji haraka sana tendo la ndoa. Yaani zikisha open hazitizami huna mke, hazitizami wewe maskini, zinahitaji. Sasa nisikilize, Pale mwanamume akienda kwa mkewe, alafu mke akipingana na ile aya ya Allah, Allah asema nisaukum harthul lakum, wake zenu mashamba yenu, waendeni mpendavyo. Jamani, shambani kwako, shambani kwako kuna kupiga hodi, taka ukachume matunda, ambia sasa hizi sio muda wa matunda, utamuelewa anapokuambia hivyo. Basi kuna watu wapo mashambani mwao na wanafukuzwa, ndivyo sivyo? Sasa mwanaume akitaka tendo lile la ndoa akaambiwa stop, hawezi kustop, lazima atafanya hilo tendo. Imma akalifanya sasa na house girl wakati huo, imma akalifanya na shemeji, au akafanya istimna, akajificha, akauchua mkono. Mimi nishawahi kukutana na mwanaume tena si mmoja, kutokamana na shida ya tendo la ndoa anajichua na anamke, anajichua na anamke, au akaenda mtu kulifanya na mnyama, au ukawa wakati sahihi wa kwenda kulifanya tendo hili, tendo likawa tendo la haramu. Nilikutana na mtu mmoja anaonekana ni smart sana, anaambia ustadhi, na miaka 3 mke wangu hataki kunipa tendo la ndoa. Nilikuwa nchi za Arabuni huko, kulifanya hili tendo ni hatari, ni hatari, unaweza ukauliwa kule, inafanya kazi Qur'an. Lakini nimekuja hizi nchi za Afrika hizi siku za usoni, kama sijapata mke wa ziada wa kumuongezea, itabidi nipunguze, nishashindwa miaka 3, nawezaje kukaa? Ndio maana wanasema wateja wengi wa makahaba ni waume za watu. Wateja wengi wa wanawake wanaojiuza ni waume za watu. Kwa sababu mwanaume anahitaji istiqbal, anahitaji mapokezi tamam. Kahaba anajua jinsi ya kumpokea yule mume wa mtu. Mwanaume kama nilivyosema, anahitaji kufanya tendo mara kwa mara. Tendo la ndoa kwa mwanaume ni kama chai, huwezi kumwambia stop, au ni kama chakula. Mtu akila asubuhi, mchana atahitaji tena kula, na akila mchana, usiku tena atahitaji kula tena. Na mwanaume ndo maumbile yake, hakuna ile kumwambia we huwazi chochote, unawaza hilo hilo tu, wenzio hapo kazini. Ndiyo maumbile yake, na huku ni kumnyanyasa mume huku. Na nitakwambieni kitu kimoja, mwanamke na mwanaume wakati wanaoana, kila mmoja ana mawazo yake. Mwanamke vile anavyoolewa anahangaika, alhamdulillah riziki imekuja, niombeni ipite. Yeye anawaza mengine, nitakuwa na kwangu, nitakuwa napendeza, baadaye nitakuwa na watoto. Lakini wewe huwazi hayo, wallahi huwazi hayo. Unajua unachowaza kwamba huyu bibie nimemkuta na mjuba ule, sasa ule mjuba nikiutoa ndani atakuwa na shumizi, ile shumizi nikiitoa kuna kiskentaiti ndani na kichani nilia mbali, nikikitoa kuna nguo nyingine ndogo naivua kwa fujo. Sasa nikishaivua kuna kitu unakijua ndo unakifuata. Basi utamkuta mtu, shekhe, unaoa lini? Naoa mwisho wa mwezi. Tena ambia yule mchumba wake, mbona siku nyingi hamwezi kupunguza? Kila akilala usiku anafikiria, da, ile siku ile nitakuja kuua siku hiyo. Sasa kitu hichi ukanyimwa inakuwaje? Ndo maana hadithi imekuja, anayemnyima mumewe kama ni usiku hulaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Na ndo maana ukijua tendo la ndoa ni jambo kubwa. Angalia hata ibada ya saumu ya sunna, Mtume asema si halali mwanamke kufunga wa zawjuha shahidun illa biidhni, kwa sababu saumu ni sunna na lile tendo ni wajib, ni haki ya mtu, ni jambo kubwa. Na iko hadithi Mtume anasema mmoja wenu akipita mtaani akaona vitu vinaelea amrejelee mke wake. Tena kama mwanamke anadaiwa deni la Ramadhani lakini bado siku zipo, mumewe karudi ghafla akamtaka, basi avunje, atalipa kwa sababu siku bado zipo, amkaribishe mume wake. Hili ni jambo kubwa sana. Sasa staili ya mwanzo katika staili 110 wanawake wajifunze, nasema nyingine ni kali sizisemi. Ya kwanza kabisa, mwanamke yoyote ajue mwanamume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Hii staili ya kwanza. Mkewe Sayyidina Bilal bin Rabah Dada yake Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhuma, wallahi aliweka vitanda mpaka chooni, mpaka bafuni, mpaka jikoni. Ndio maana akaitwa mwanamke wa peponi. Sebleni, kitanda. Ambie, nyie mnalaliaje vitanda vyote hivi? Ambie vyote vinalaliwa hivi. Kama mume wangu atakuwa jikoni kule anakula, akinihitaji pale pale, mi kwenda chumbani naona namchelewesha, hapo hapo nasogea. Wewe umerudi sasa hivi, mama fulani njoo, nakuja ba fulani, atakuzungusha mara umelala, unaamka asubuhi tena siku zenyewe za Ramadhani unaamka unatamaa na wewe utakuja kuharibu saumu za watu tu usiku mzima mimi nimekuja ukalala, na akikukuta umelala naye ananyata ili usi. Si ndio hivyo jamanini, eh? Mtihani mkubwa huu. Staili ya mwanzo hiyo. Ama staili ya pili anasema pia mwanamke ajue mumewe anaenjoy tendo kwa kuona. Muoneshe mume wako, ili ni jambo muhimu sana. Tendo la ndoa ni tiba. Ukiwachukua wanaume wawili, yule ambaye ndani ya mwezi kafanya tendo ndani ya wiki na yule ambaye hakufanya tendo mwezi mzima, ukiwaweka kwenye kazi ngumu kama za editing za kompyuta hasuba hivi, wanasema yule ambaye ametoka kutenda tendo la ndoa akili yake ina ufanisi mkubwa. Hata wale maimamu wanakuwa correct kweli kusoma Qur'ani, vitu havitoki kama anampata mkewe mara kwa mara. Hata baadhi ya watu wanashauriwa, wanataka kwenda msikitini kuzungumza na Waislamu, wanaenda kutoa fatwa, basi pitia kwa mkeo, kwa sababu mkeo ni sakan. Asema almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Umeudhiwa, akija akipitisha vidole viwili tu unaona ushalala. Mke ajifanye asubuhi, yani akuone wewe, akuweke sehemu ya mtoto wake, mchana akuweke sehemu ya mwanae, jioni akuweke sehemu ya kakake. Yani mwanamke itakiwa awe hivi. Mwanamke amweke mumewe asubuhi kama mtoto wake, akiamka anamwandaa vipi, anafanya nini, vitu kama hivi. Staili ya mwanzo hii. Staili ya pili, ajue mumewe anaenjoy kwa kuona. Mwanamke haenjoy kwa kuona. Hivi sasa akipita mtu uchi, mwanamke akaona babu kasimama pale anakojoa, tusikia astaghfirullah, wazee hawana hata haya hawa. Na kama anaenda kazini sema nuksi ya asubuhi asubuhi. Lakini mimi na wewe sasa upite jalalani umkute mwanamke chizi, alafu amekaa uchi, alafu umepita spidi hujaona vizuri, lazima urudi nyuma. Ndivyo sivyo? Kwa sababu utaangalia watu hawanioni, utarivas kidogo. Sasa mashallah, japokuwa chizi lakini Mwenyezi Mungu kamjaalia. Unasema maneno ya staili hii, si ndio hivyo jamanini? Hey. Sasa mwanamke ikiwa ukitizama kifua chake unapata upeo mkubwa wa akili, basi kuna baadhi ya wanawake si wema. Ukiingia ndani unaambiwa zima taa, anaona aibu. Kama uzimi taa basi bwana, mke wangu ngoja kidogo, zima taa. Huku nje tunaambia kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, huku Mungu katuambia tuhifadhi macho nje na ndani tena tuhifadhiwe macho tena. Itakiwa aone zile alati. Kupitia wanawake kuna azmatillah, kuna ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamuita mwanamke ni aya yake na ni aya kubwa. Mwanamke ukiwa humpati wewe mwanamke, basi utakuja kuugua maradhi ya kifafa. Mtu ambaye hashiriki haya mambo ya ndoa, baadaye anakuja kupata matatizo ya saktatu dimaghia. Lakini afya na damu inasafishika. Ndio maana Allah hakuona lugha nyingine isipokuwa aliwaita ni aya zake. Bado hamjaona kama wanawake ni aya. Hata uwe maskini, lakini ukiwa umemmiliki mwanamke unahisi time yote naweza kuwa zaidi ya Bakhresa, una power fulani na upate kila kitu. Kama huna mwanamke unajihisi we ni maskini tu. Lakini mwanamke mwenyewe awe mwanamke mwema, na Mtume kisha asema min saadati lmumin alafu wa min shiqawati lmumin thalatha bi thalatha. Kuna mambo matatu akiyapata muumini anaenjoy, ana furaha.
Kuna mambo matatu akiyakosa muumini anakuwa na karaha. Asema mar'atan saliha, markaban saliha, wa baitun saliha. Mtu apate nyumba nzuri, kipando kizuri, lakini akasema na mke mzuri. Ad-dunya kulluha mataa, dunia ni sehemu ya kustareheka vile vile, lakini bora ya starehe yake mwanamke mzuri, mwanamke mwema. Mwanamume akimpata zauja, mwanamke mwema, hii dunia kwake itakuwa sehemu ya starehe. Ikipatikana tofauti, mwanamke atamfanya mwanaume kuwa na mzigo na adhabu kubwa ya dunia kabisa kabisa kabisa. Hii dunia Mungu kaifinyanga yote kwa ajili ya wanaume, lakini akaona mwanaume starehe zote hazitomtosha, apate gari, apate kuogelea, apate majumba, akaona amletee zauja, sio imraa. Mke wako we ni nani? Ni zauja. Kuna wanawake 15 watasi wataji. Wanawachuoni walisema mtu akipata mke mmoja tu nyumba yake itakuwa hufri min hufari niran, mashimo ya moto. Kuna Shaddaq, kuna Annan, kuna Almutafahik, kuna Almutabahia, kuna sijui Alahira, Annashiza, na wote wamesimuliwa ndani ya Qur'an. Annashiza mwanamke hana taa bwana, kaambia subiri, unamkuta kishaondoka zake. Alahira baghia, mwanamke mwashirati, hatosheki na wewe peke yako. Hizi ni balaa. Kwa hiyo amina ayatihi, katika alama zake Allah ni sisi kuumbiwa wenza wetu, ni sisi kuumbiwa wanawake, lakini pia na sisi tukitengeneza mapenzi kuwapa wao, lazima yale mapenzi tutayachuma sisi. Anasema mke wako ukimuonesha mapenzi utapata kila kitu kutoka kwake, na ukimuonesha kero na bughdha utachuma mambo ya motoni hapa hapa. Wanawake wanatesa, wanawake ni mtihani mkubwa. Angalia namba 14 ila 15 katika sura Taghabun. Mwenyezi Mungu alituonya waumini, asema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, wake zenu maadui na watoto. Wala si Mungu atakakutia ugomvi kati ya mtu na mke wake, kuchukua tahadhari. Ulama balagha yasema khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadiqaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra, muogope adui yako mara moja. Si ushaambiwa ni adui, akibaki nyuma yako wewe ukubali umswalishe, lakini rafiki muogope mara 1000, anajua jinsi ya kukumaliza. Kuna rafiki zaidi ya mke? Basi huyu ndo wa kuogopewa kwamba uishi naye kwa tahadhari, kwa sababu mke wako ukarudi akakupokea, mume wangu nakupenda, lakini akakutilia sumu kwenye juisi, kwenye chakula, utahisi. Basi mmoja alimfanyia uadui uliopitiliza mkewe. Yule mke siku moja akaamua kumlipiza mume wake, akamsubiri karudi. Alivyorudi akamkandakanda kichwa, akamtoa chunusi, dakika kesha kuwa ananguruma anakoroma. Mwanamke akaingia ndani, akaenda kuchukua kisu. Alivyochukua kile kisu akamkata mume wake sehemu za siri. Tukio hili lilikuwa Tanzania. Visa vya mapenzi ni vingi sana kama hamjui Waislamu. Nenda mahakamani utaona mapenzi haya yanaua. Akamkata kisu, tena kakata kwenye shina, akatoa mshikaki na mayai akakata kabisa. Polisi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wake zetu wawe kitulizo katika majumba yetu. Waislamu, ilikuwa siku na mada hii, lakini leo nilitembea na mtaalamu wa mada hizi Maalim Dimoso. Kwa hiyo insha Allahu kheri tutaomba kwa ruhusa yake Imam baada ya sala atuchangishie kidogo, lakini pia tusimwachie hivi hivi. Huwa watu kama hawa hawaachwi hivi hivi. Asema inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa zake zikitokea haziachwi. Siku moja ulikuwepo msikiti sehemu, basi imamu alivyotoa salamu, nyuma kaingia dai mkubwa.
Imamu asema, jamani, inna lillahi nafahatin fataaradhu biha, Mungu ana ofa zake, zikitokea hizi si za kuacha. Angalia, kaingia shekhe fulani pale, tunamsikia tu maridioni huko. Sasa leo kapita hapa, ningekaa kimya hivi nisimkaribishe nyewe wenyewe msingenielewa. Mnasemaje waumini? Naam, apite. Basi bila kumjua hata shekhe ana dharura gani, ambia shekhe, fadhal, tuko hapa tunakusubiri. Ndio kishaitwa msikiti mkubwa, watu wengi, hakuweza kukataa, lakini alikuwa na dharura na ana kikao cha umuhimu, ikabidi apite kule mbele. Alivyopita kule mbele, katoa salamu, akaanza mukaddima, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kisha akasema amma ba'd, ama baada ya hayo nashukuru kukaribishwa hapa na ninamshukuru imamu, lakini Waislamu, ninachotaka kukizungumza mnakielewa? Watu wasema hatukielewi. Asema basi mimi kuzungumza na watu wasioelewa huwa ninapata tabu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Akaondoka bwana. He, wameachwa mjini, ndio mambo ya mashehe haya. Kesho akapita mitaa ile ile na imamu alivyotoa salamu kamuona tena, wakamwambia shekhe bwana, mashekhe watu wa nahau, tunakuomba upite bwana, utupe kilma. Kumbe bado hajamaliza kikao, ikabidi apite. Akaanza kutoa mukaddima mzito, kisha akasema nashukuru tena kwa mara ya pili kupewa fursa hii. Sasa Waislamu, ninachotaka kukizungumza mnakijua? Jana alituambia mnakielewa, tukasema hatukielewi. Sasa leo tuseme kinyume. Shekhe, ndio tunakijua unachotaka kukisema. Asema basi watu wakishajua jambo usiwaongezee mengi, wafanyie kazi wanaoyajua. Wasalamu. Akaondoka zake. Kesho kutwa akapita tena ile sehemu. Wakasema leo atasema nini? Shekhe bwana, fadhal, tunakuomba upite. Akapita, lakini bado hajamaliza ishtighali zake. Akawapanga waumini wale, asema ama baada ya hayo nashukuru tena hii fursa kwa mara ya tatu, na mimi nina hamu hasa ya kuongea na nyinyi, lakini nauliza swali langu la jana, ninachotaka kukizungumza mnakijua? Waumini upande huu wakawahi, wasema ndio tunakijua. Wa huku wakawahi, hatukijui. Asema tushampata. Alokuambia mashekhe unaweza ukapata nani? Akasema basi naam, nyie mna dhima kubwa, kile mnachokijua kuwafikishia hawa kile ambacho hawakijui. Assalamu alaykum. Akaondoka zake. Kwa hiyo inshallah Sheikh Dimoso usitufanyie hivyo. Baada ya sala utupe vitu kwa kadri ya haja, utupe vitu kwa kadri ya haja. Lakini mwingine aliwapa watu vitu, alielezea uswaful jinan, aliongea sifa za peponi, lakini muda bwana. Kisha akauliza watu, man yuridu minkum dukhula aljanna, anayetaka pepo mkono juu. Watu wakanyoosha, lakini kijana mmoja hata hajanyoosha, akabadilisha mada, kazungumza sifa za motoni. Haya, nani hataki motoni? Watu wakanyoosha. Yule kijana mjeuri hajanyoosha. Shekhe akamuuliza, sasa we wapi? Janna au jahannam? Saira au Firdaus? Asema mimi shekhe sitaki kwenda peponi wala sitaki kwenda motoni, mimi nataka kwenda nyumbani. Haumalizi. Mambo yakiwa kati na kati yana ubora wake. Zama za Qadhi Yahya ibn Aktham kama sikosei, lilitokea tukio kweli. Imamu aliwasalisha watu salatul fajri mpaka jua likaanza kuwaka. Kisha alipomaliza sala asema, Waislamu tansamehe, kumbe nimekuswalisheni sina udhu bwana.
Itabidi turudie sala. Kijana mmoja alivyofika akamtandika imamu kibao bwana, akakamatwa akapelekwa kwa kadhi. Kadhi kabla ya kumwadhibu akaambia, vijana siku hizi si ndo bange hizi, unawezaje kumpiga imamu wewe? Akaambia imamu alituswalisha masaa mawili mpaka tumechelewa kazini, alafu alivyotoa salamu asema turudie sala, hakuwa na udhu. Yule kadhi asema wallahi na mimi ningekuwepo tungempiga sote. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah, azistawishe ndoa zetu, tuoweni. Akili ya kibinadamu ifanye kazi ya sawa kumtafuta mke, husus ikhtiyari zauja. Wiki ijayo nitakuja inshallah na mada husus ikhtiyari zauja wa zaujia, namna ya kumtafuta mke mwema na mume mwema. Kuna mambo 20 ya kujifunza kumtafuta mke mwema. Ulama usuli wanasema ukienda kuoa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mizizi yake. So ile sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujitengenezea maisha yako dunia na akhera, au ndio sehemu ya kujiharibia. Nitakuja kueleza vitu hivi ambavyo ni muhimu sana, ni vingi. Miongoni mwavyo, lazima umuoe mwanamke ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika, lakini umuoe mwanamke ambaye yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako, lakini umuoe mwanamke ambaye anajua kazi zake za mikono. Pima ukimwi, pima gonoli ya kasende, urinary system, maradhi yote ya zinaa. Pale ambapo huoni, sali rakaa mbili istikhara, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawezi kukutupa. Mchumba wako mtafute kwa 100%. Umefika 99 hazikufika 100, mwache. Hata kama mshatoa mahari, kadai ile mahari. So mambo ya kuoana ni mambo makubwa, na sisi Waislamu hatuamini kuhusiana na kuachana achana ovyo. So talaka yahtazu arshur rahman, natingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lengo tukioana tudumu. Ndio maana mtume wetu hujasikia mtume kaacha, lakini leo ni aibu sana, watu wanaoana asubuhi, jioni wameachana, ni kudhalilishana. Hata baadhi ya zile sehemu zinazojihusisha na dini unasikia wanawake wanasema, kwa mfano, mimi mwanaume akitoka hapo subutu, sikubali, bora niolewe na checkbob, bora niolewe na sharobalo, lakini wale wakanzu wale fupi zile nini zile nini ndevu zile sikubali. Haitakiwi kuwa hivi. Ndoa za Kiislamu haziko hivyo. Ndoa za Kiislamu lazima tuzisome na mashehe tunao, lakini kila mmoja anajua mwenyewe. Utafuta kichochoroni, hujui istikhara, hujui kumwelekea Allah, huu ni mtihani mkubwa. Allah tusamehe pale ambapo tumeteleza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqim.